Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah. We can take our seats. Let's take our seats
Tunaweza keti.
and briefly share that from the Bible.
Na kwa hivyo tunataka kushiriki katika Biblia kwa haraka, tulishiriki neno la Mungu pamoja nawe.
Share the word of God with you. Hallelujah.
Haleluya.
We want to go into the word.
Tunataka twende mara kwa mara, mara moja tu kwa neno la Mungu.
And I thank you for coming this morning.
Na nashukuru kuja kwenu asubuhi ya leo.
In spite of the restrictions, most of you have shown your commitment to the gospel.
Zaidi ya mambo na sheria na vizuizi, mumejinyima mkaweza kufika mahali hapa.
You've made it, you purposed in your heart
Umekusudia katika moyo wako kuwa hapa na kulisikia neno la Mungu na kumwabudu Mungu.
to be here and listen to the word of God and worship God. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
So this morning, what a great privilege.
Asubuhi ya leo ni tunuku kubwa.
Just make sure you have your mask with you
Hakikisha una barakoa yako.
as close as possible. Not necessarily put on your cover you.
Ndio, uweke, hakikisha umevaa.
I know you've already shown your commitment
Najua umejitoa kabisa kwa kuja hapa.
by coming here. Hallelujah.
Haleluya.
And this morning, we have something for you.
Na asubuhi ya leo tuna kitu kwa ajili yako.
Special word of God for you.
Neno la kipekee la Mungu kwako.
I'm going to talk about the kingdom of God
Ninaenda kuzungumza kuhusu ufalme wa Mungu,
because we are not children of the, we are not the king, we are not in the kingdom of this world.
kwa sababu hatupo katika ufalme wa dunia hii,
As much as we live in the kingdom of this world,
hata zaidi tulipo katika dunia hii, lakini sisi si wa hapa.
but we don't belong here. We are the sons and kings and daughters, sons and daughters of the kingdom.
Sisi ni wana wa ufalme.
We are kings and priests unto God.
Sisi ni wafalme na makuhani katika ufalme wa Mungu.
We have a different kingdom.
Tuna ufalme tofauti.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, the Bible says in Luke chapter 22, verse 32,
Biblia inasema katika Luka 22 mstari wa 32,
Jesus tells the disciples,
Yesu anawaambia wanafunzi, anawaambia jambo
he tells them something that to me shook my heart,
kwamba kwangu lilinitikisa moyo,
because he's giving them something that no one else could offer.
kwa sababu anawapa kitu ambacho hakuna mwingine angewapa.
He's giving them the kingdom.
Anawapa ufalme.
And he's saying this in verse 32.
Na anasema hivi katika mstari wa 32,
Luke chapter 22, verse 32.
Luka 22 mstari wa 32.
And Jesus said,
Na Yesu akawaambia,
sorry, it is Luke chapter 12, verse 32.
ni Luka 12 mstari wa 32.
The Bible says,
Biblia inasema
"Do not fear, little flock, for it is your Father's pleasure, good pleasure, to give you the kingdom."
kwamba msiogope kundi ndogo la kondoo, kwa sababu ni furaha ya Baba kuwapeni ufalme.
Hallelujah.
Amen.
Jesus was speaking to 12 men.
Yesu alikuwa anazungumza kwa watu 12,
They were just a few of them.
wachache wao.
In the beginning of Jesus' ministry,
Katika mwanzo wa huduma ya Yesu Kristo
he called disciples to himself.
akawaita wanafunzi kwake,
Disciples were people who were committed to follow Jesus.
ni wale ambao walikuwa wamejitoa kumfuata Yesu,
They were committed to being discipled, taught by him.
walikuwa wamejitoa kuwa wanafunzi wakifundishwa naye,
They were learners,
walikuwa wanafunzi wanajifunza, na pia walikuwa wafuasi.
and they were also followers. They were not just learners and followers.
Hawakuwa tu wanafunzi wafuasi,
They believed his mission, in his mission,
Waliamini kwa kazi ambayo alikuwa akifanya,
and were committed to his mission.
na alikuwa amejitoa kwa kazi hiyo ya Kristo.
There is something that happens here.
Kuna jambo linatendeka hapa.
12 disciples.
Wanafunzi 12, lakini zaidi kutokana na hao 12, mmoja akamfuata Yesu kwa sababu ya sadaka,
But out of the 12, one followed Jesus because of offerings. And that was Judas.
na huyo ni Yuda Iskarioti.
There was another one.
Kulikuwa na mwingine.
As much as Jesus did miracles,
Hata zaidi Yesu alipotenda miujiza, alikuwa na mshuku Yesu.
he always doubted Jesus. His name is Thomas.
Jina lake ni Tomaso.
But Jesus summons them at some point.
Lakini Yesu anawaongelesha.
They have been together for a while.
Wamekuwa pamoja kwa muda na kufikia mahali
And at some point, the number increased to 72.
idadi ikaongezeka hadi 72.
There were 72 disciples of Jesus.
Wakawa wanafunzi 72 wa Yesu Kristo.
But at some point again, Jesus tests their faith, tests their commitment, and asks them one question.
Ikazidi tena mara nyingine, Yesu akajaribu imani yao, akajaribu kuwajibika kwao, akawauliza swali moja:
Who is ready to partake of my flesh and my blood?
nani atakayekuwa tayari kukunywa kikombe na damu na mwili wangu kuikula?
He was talking about suffering.
Alikuwa anazungumza kuhusu mateso, na watu 60 wakauacha kanisa la Yesu, wakaacha ufalme wa Mungu.
And 60 people left Jesus' church. They left the kingdom of God. They were not ready to continue with Jesus anymore.
Hawakuwa tayari kuendelea na Yesu Kristo tena.
They could not bear it.
Hawangeweza kustahimili, hawangetaka mateso, hawangetaka uchungu maishani mwao.
They didn't want suffering. They didn't want pain in their lives. They wanted glory.
Walitaka utukufu, walitaka kuishi maisha ya miujiza,
They wanted to live a life of miracles, multiplying bread and fish.
kuongezeka na kujumlisha samaki na mikate.
They wanted to see the other side of Jesus, to enjoy the other side of Jesus.
Walitaka kuona sehemu nyingine ya Yesu Kristo, lakini hawakutaka mateso.
But they didn't want the suffering part. And so 60 people left.
Na kwa hivyo watu 60 wakaacha,
And 12 people remained
watu 12 wakasalia.
with the doubting Thomas
Na huyu anayeshuku Yesu kila mara, Tomaso, na Yuda Iskariote, yule aliyependa fedha.
and Judas, the lover of money. So 12 people remained.
Kwa hivyo watu 12 wakasalia na wakatikisika.
And they were shaken. Why should 60 people leave?
Je, kwa nini 60 waondoke?
Why are we just 12?
Mbona sisi 12?
And I believe in their heart,
Na ninaamini ndani ya mioyo yao
they were somehow shaken.
walikuwa wametikisika.
Why should 12, 60 people leave?
Mbona watu 60 waondoke?
Let me tell you, brothers and sisters, we are at such a time in the history of mankind.
Acha nikwambie ndugu na dada, tuko katika nafasi kama hiyo katika historia ya binadamu.
As a church of Jesus Christ, we are living in moments like those moments.
Kama kanisa la Yesu Kristo tunaishi nyakati kama hizo,
Moments when people are going to fall off.
nyakati ambazo watu wataondoka, watu watakataa imani kwa sababu ni nyakati mbovu.
People will deny the faith. Because these are terrible times. They will give up their faith.
Wataachana na imani,
They will give up their commitment
wataachana na majukumu yao kwa Injili na hata katika kazi ya Mungu.
to the gospel and to the service of God. And so at such a time, it was at such a time when people, 60 people left Jesus
Na hata nyakati kama hiyo, ilikuwa ni nyakati kama hizi ambapo watu 60 walimwacha Yesu,
and left 12 fearful men.
wakawaacha 12 ambao walikuwa na hofu.
Now, I believe Jesus saw, perceived in his heart,
Ninaamini kwamba Yesu aliona ndani ya moyo wake
that there were 12, these 12 have remained,
kwamba hao 12 walisalia,
but they was uncertain of what was going to happen.
lakini hawakuwa na hakika na kile kitakachotokea.
They were so fearful.
Walikuwa na woga,
They had lost their faith
walikuwa wamepoteza imani yao
and focus on the mission and the master of the mission, Jesus.
na kuangalia kwa yule ambao ni mwanzilishi na Bwana wa kazi ambayo ni Yesu Kristo.
For a moment they were distracted.
Kwa muda wakakosa tumaini,
They didn't know if the man they were following was right.
wakashindwa huyu ambao wanamfuata ni haki.
But Jesus perceiving in his heart
Lakini Yesu ndani ya moyo wake,
their fears, he comes to them and he says, do not fear, O ye little flock,
hofu yao, anawakujia na anawaambia, msiogope
Because it's my Father's pleasure
kwa sababu ni furaha ya Baba yangu kuwapeni ufalme.
to give you the kingdom. Hallelujah.
Haleluya.
There are terrible times.
Kuna nyakati ngumu,
We have every reason to fear.
tuna sababu nyingi ya kuogopa kwa sababu ya janga hili la corona.
Because the coronavirus. There are so many things happening in your life.
Kuna mambo mengi yanatendeka maishani.
You are justified to fear.
Wewe una haki ya kuogopa, na kila mmoja ana sababu ya kuogopa,
And everybody has a reason to fear. And everybody's scared. Most of the people are scared.
na kila mmoja ana hofu.
They are so uncertain of what is coming next.
Kuna watu hawajui ni nini itatokea baadaye, kesho.
They don't know after Corona what else is coming.
Hawajui baada ya corona hii nini itatokea.
They don't know if this is the end of the world.
Hawajui kama huu ndo mwisho wa dunia na saa moto ndio utakuja.
And fire is just coming. They don't know what else.
Hawajui nini itatokea.
They are worried about the economy.
Wanaogopa kwa uchumi, wanaogopa kwa sababu ya watoto.
They are worried about the children. How are they going to feed their families?
Watalisha watoto vipi na familia?
Let me tell you something.
Acha nikuambie,
You are justified.
wewe una haki ndio, lakini nataka nikuambie, wewe hauna haki ya kuogopa, kwa sababu uoga
But again, I want to say it to you. You are not justified to fear. Because fear only comes when you lift your eyes from Jesus.
unakuja tu ukiondoa macho yako kwa Yesu.
Fear is the opposite of faith.
Hofu ni kinyume cha imani.
When you have faith
Ukiwa na imani katika nguvu ya uharibifu,
in the power of destruction, when you don't focus on the solution, Jesus,
kama wewe humtazami kwa Kristo kama suluhisho
and you begin focusing on the problem,
na unaanza kuangalia shida,
fear comes in.
uoga unaingia.
Now Jesus, knowing what they were fearing,
Yesu anajua kile walichokuwa wakiogopa.
it was they were fearing about the suffering
Walikuwa wanaogopa mateso
that was going to come to them
ambao ungewakujia
through the kingdom of this world.
kupitia ufalme wa dunia hii.
They feared.
Waliogopa.
I think they were thinking
Ninajua walikuwa wanafikiria
about the many challenges they were going to face.
changamoto ambao wangekutana nazo, itawezekanaje
How possible is it going to be that they will be able to overcome the many things that were coming to them?
kwamba watashinda mambo mengi ambayo yalikuwa yanawakujia.
They feared the unknown.
Waliogopa mambo ambayo hawajui.
Jesus perceiving in their hearts.
Yesu aliona ndani ya mioyo yao na akasema, msiogope kundi ndogo, kwa sababu ni furaha ya Baba kuwapeni ufalme.
And he said, do not fear, O little flock, for it is your Father's pleasure to give you the kingdom. Hallelujah.
Haleluya.
It is my Father's pleasure.
Ni furaha ya Baba yangu.
And tell your neighbor, stretch your hand towards him.
Ambia ndugu yako jirani hapo, nyosha mkono wako kwake, mwambie usiogope, kwa sababu ni furaha ya Baba yangu.
Say, do not fear, because it's my Father's pleasure. It is God's pleasure to give us the kingdom.
Ni furaha ya Baba kutupatia ufalme.
We have a kingdom.
Tuna ufalme, tunanyakua ufalme ya Baba wetu Mungu.
We possess a kingdom of our Father God. We have a kingdom that cannot be shaken.
Tuna ufalme ambao hautikisiki.
We have a kingdom whose economy cannot be shaken.
Tuna ufalme ambao uchumi wake hautikisiki.
We have a kingdom that has power over the earthly kingdom.
Tuna ufalme ambao una nguvu juu ya ufalme za dunia.
It is my Father's pleasure to give you the kingdom.
Ni tumaini, ni furaha ya Baba yangu kuwapeni ufalme.
Say, I receive the kingdom.
Sema, napokea ufalme katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Hebrews chapter 12 verse 28.
Waibrania 12 mstari wa 28, kwamba mwandishi wa Waibrania Paulo anasema hivi
The writer of Hebrews, Paul, he says this. Now, having received a kingdom that cannot be shaken,
kwamba tumepokea ufalme ambao hautikisiki.
let us have the grace where we can serve God with godly fear.
Wacha tuwe na neema mahali ambapo tunaweza kumhudumia Mungu kwa hofu ya kiungu, kwa hofu ya kiungu ndani yetu.
With godly fear and reverence in our hearts. Hallelujah.
Haleluya!
After Jesus gave us the kingdom,
Baada ya Yesu kutupa ufalme,
Paul summarizes it.
Paulo anatamatisha na anasema hivi
And he says this: having received a kingdom which cannot be shaken,
kwamba baada ya kupokea ufalme ambao hautikisiki,
let us have the grace.
wacha tuwe na neema,
Let us go to God with grace.
wacha tumwendee Mungu na neema ya kumtumikia Mungu kwa kukubalika
To serve God with acceptably With godly fear and reverence in our hearts.
kwa hofu ya Mungu ndani ya mioyo yetu na maisha yetu.
We have received a kingdom that cannot be shaken.
Tumepokea ufalme ambao hautikisiki.
No powers, no principalities,
Hakuna nguvu, hakuna mamlaka, hakuna utawala wa giza ambao unatikisika, uweza kutikisa ufalme wa Mungu.
no rulers of darkness can shake the kingdom of God. I am prophesying to this moment in our lives.
Ninatabiria nyakati hizi kwa maisha yetu.
I am speaking to my times, my seasons, this time.
Ninanenea nyakati na majira yangu sasa, nyakati ambayo unaishi sasa, siku hizi za coronavirus,
The times we are living in. The days of coronavirus. The days when world economies are collapsing.
nyakati ambazo uchumi za ulimwengu zinaanguka,
The days when kings and rulers of darkness have an assignment to destroy the church.
majira ambao utawala wa giza na ulimwengu ina kazi ya kuharibu kanisa.
We are prophesying into this moment.
Tunatabiri kwa nyakati hizi katika historia ya sasa,
In the history of man, when there is betrayal in the high places,
ambapo kuna kukataliwa katika nyakati
when there's conspiracies to annihilate, to destroy people,
mahali ambapo kila kazi inataka kuharibu binadamu,
when world powers have come together,
ambao nguvu na utawala wa ulimwengu umekuja pamoja,
when world religions have come together,
ambao dini za ulimwengu zimekuja pamoja,
when world systems have come together
ambazo mbinu na utawala wa dunia zimekuja pamoja
and conspire to destroy the church.
na kupanga kwa pamoja kuharibu kanisa.
I am telling you, church, and this is the word of God for you.
Ninakuambia wewe kanisa, hili ndilo neno la Mungu kwako wewe.
We have a kingdom.
Tuna ufalme,
We have received a kingdom.
tumeupokea ufalme.
Remember Jesus said, oh, it's my Father's pleasure to give you the kingdom.
Kumbuka Yesu alisema kwamba ni furaha ya Baba yangu kuwapeni ninyi kundi ndogo ufalme.
Now Paul says it's our responsibility
Sasa Paulo anasema ni jukumu letu kupokea ufalme.
to receive the kingdom. Receive the kingdom in the name of Jesus.
Pokea ufalme kwa jina la Yesu.
We have a kingdom.
Tuna ufalme, tumeupokea ufalme, hautikisiki na nguvu za dunia, kwa uchumi ya dunia, kwa nguvu za ulimwengu.
We have received a kingdom that cannot be shaken by world powers, by world economies, by world religions. We have a kingdom that cannot be shaken by any other force.
Tuna ufalme ambao hautikisiki na nguvu yoyote.
No force can destroy the kingdom of God.
Hakuna nguvu yoyote ambao utaharibu ufalme wa Mungu.
It is impregnable.
Haiwezi, huwezi kuharibu, haiharibiki katika jina la Yesu.
It cannot be destroyed. It cannot be destroyed. In the name of Jesus, we have a kingdom.
Tuna ufalme, tuna ufalme
We have a kingdom that cannot be shaken.
ambao hautikisiki.
Paul says, because we've received this kingdom, the government of God, the authority of heaven, the army of heaven is together with us.
Paulo anasema kwa sababu umepokea ufalme, ufalme wa Mungu, serikali na mamlaka ya mbinguni, jeshi la mbinguni li pamoja nasi.
Let us serve God with godly fear and reverence.
Wacha tumtumikie Mungu na hofu ya kiungu.
Let us serve God acceptably with godly fear and reverence in our hearts.
Wacha tumtumikie Mungu tukikubalika kwa hofu ya Mungu na kumwogopa Mungu ndani ya mioyo yetu.
The fear of God is a wholesome dread.
Hofu ya Mungu na
A wholesome dread, the fear
yani fear, yani ni hofu ambao unatetemekea ya kumheshimu Mungu.
of displeasing God. When you come to a place where you dread, you fear displeasing God.
Ukifika mahali ambapo una hofu, ukiogopa, unamuogopa.
In other words, you live a life that is willing to please God
Kwa maneno mengine, unaishi maisha ambayo inampendeza Mungu kwa gharama yoyote, kwa gharama yoyote.
at whatever cost. Choose to live a life of fear, the fear of God.
Chagua kuishi maisha ya hofu, hofu ya Mungu.
Amen. To fear God is to depart from evil.
Kumwogopa Mungu ni kuondoka kwa maovu.
Even in these moments, when there's temptation for us
Hata nyakati hizi ambao kuna majaribu kwetu
to compromise our faith,
ya hata unaacha imani tu, unatenda dhambi ni rahisi.
when there's fear that is driving us
Kama kuna hofu ambayo inatuelekeza
to compromise our faith,
ya kuhurumia imani, unakubali kutenda imani, kutenda dhambi.
compromise our purity.
Ile utakatifu wetu unavunjika, tunaachilia uondoke.
Let me tell you,
Wacha nikwambie,
I saw another report recently
Niliona ripoti nyingine hivi karibuni inayosema
that says that over 5,000, is it 20 or 17? I don't know. But so many, over 20,000 children in Bungoma are pregnant. Small children.
kwamba zaidi ya watoto 20,000 Bungoma County wana mimba.
The CS of Education in Bungoma does not have that report on his desk.
Yule waziri wa elimu katika kaunti ya Bungoma hana hiyo habari kwa meza yake.
And they're also talking about Tana River.
Na pia wanaongea kaunti zingine.
They talk about Kakamega.
Wanaongea kaunti zingine kama Kakamega, Tana River.
The devil, who is a master of wickedness,
Shetani ambaye ni mkubwa wa uharibifu na maovu,
who is always planning evil,
ambaye anapanga kila mara maovu,
is scaring parents.
anatia uoga kwa wazazi, anatafuta njia
Is looking for a way so that the parliament
ili bunge itoe sheria
can legislate and pass the bill about abortion.
na ipitishe sheria ya kuavya mimba.
It is what the devil is planning.
Ni kile shetani anapanga.
Are we going to say yes to that?
Tutasema ndio kwa maneno kama haya?
We cannot accept it in the name of Jesus.
Hatuwezi kubali kwa jina la Yesu.
We will not kill our children.
Hatutaua watoto wetu.
We will not give in.
Hatutakubaliana.
And as a church, we are saying no.
Na kama kanisa tunasema hapana.
Yesterday, I think yesterday or the other day,
Jana ama juzi kulikuwa na mkutano mkubwa
there was a big meeting of teachers in Kibabii University.
ya walimu katika chuo kikuu cha Kibabii, na zaidi ya watu 100 walihudhuria.
And there were over 100 people. And the government had no problem with that.
Na serikali haikuwa na shida na hiyo,
But they have a problem with the church congregating.
lakini wana shida kanisa kukutana.
They're only limiting us to just 100 people.
Ndio wanatuwekea vikwazo tu tuwe watu 100.
We are not denying the fact
Hatukatai
that there is coronavirus.
kwamba janga hili la corona lipo,
But as long as we are obeying the government directive
lakini hata tunapotii masharti ya serikali
on how to contain coronavirus,
jinsi ya kukabiliana na janga hili,
why should we be limited to just 100?
mbona tuwe 100
If our church can hold 2,000?
kama kanisa linaweza kujaa watu 2,000?
There is a scheme by the devil
Kuna mbinu za ibilisi kuangamiza na kulemaza kanisa
to destroy and weaken the church and cause as many as possible to fall away from the faith.
na kusababisha wengi waachane na imani kwa Kristo Yesu.
Bwana asifiwe.
Amen.
It is happening.
Inatendeka.
We don't have to gather in the churches.
Hatustahili kukutana kanisani.
We can gather in football fields.
Tunaweza kutana kule michezoni kwa uwanja wa mipira.
And we can gather as many people as possible as long as we keep the distance.
Tunaweza kutana watu wengi hata kama iwapo tu tutafuata masharti
And we sanitize ourselves.
na tunajitakasa,
And we also, we as long as we can also have masks.
hata tunapokuwa na barakoa,
If we observe the Ministry of Health directives,
tukifuata maagizo ya idara ya elimu ya afya,
why should our government should be worried about us?
mbona waogope, wakuwe na wasiwasi nasi?
I'm not becoming political, but I'm telling you, church, that we are being challenged.
Mimi sina siasa hapa, lakini nakuambia kanisa kwamba tunatiwa changamoto, tunaishi nyakati za mwisho.
We are living in the end times. The angel of wickedness
Malaika wa uharibifu ameachiliwa,
is released. And the end times, these are the end times.
na hizi ndio nyakati za mwisho.
The Antichrist is about to be revealed,
Mpinga Kristo karibu anaachiliwa, ama tayari ameachiliwa, na anaongoza kila kitu.
or he's already revealed. And he's controlling everything. They want to stop the church.
Wanataka kukomesha kanisa,
They want to get as many disciples as much as possible.
wanataka kupata wafuasi wengi zaidi, lakini kwetu wakati wetu ndo huu.
But as for us, this is our time. It's a time for the church to arise.
Ni wakati wa kanisa kusimama,
It's a time for the body of Christ to know the power that has been invested in them.
ni wakati wa mwili wa Kristo kujua nguvu ambao wamepewa,
To know that they have a kingdom
kujua kwamba wana ufalme ambao ufalme huo hautikisiki.
that cannot be shaken.
Hallelujah.
Amen.
We need to continue living holy lives.
Tunastahili kuendelea kuishi maisha matakatifu.
We must keep on obeying God.
Lazima tumtii Mungu.
Let's continue serving God faithfully.
Wacha tuendelee kumtumikia Mungu kwa uaminifu.
Let's continue honoring God with our bodies,
Wacha tumtii Mungu na miili yetu
with our substance, all that we have.
na mali yetu yote.
Hallelujah.
Amen.
Now, in Isaiah chapter 9, verse 7,
Sasa hivi katika Isaya 9 mstari wa 7.
Bible talks about the kingdom. Let's begin verse 6.
Wacha tuanzie mstari wa 6.
Isaiah 9, verse 6.
Isaya 9:6.
Now, let's begin from verse 1.
Tuanzie mstari wa kwanza.
Nevertheless, the gloom will be upon her who is distressed. And when at first he lightly esteemed the land of Zebulun, the land of Naphtali, and afterward more heavily oppressed her by the way of sea beyond Jordan. The people who walked, verse 2, the people who walked in darkness have seen a great light. Those who dwell in the land of the shadow of death, upon them light has shined. You have multiplied the nation and increased its joy. They rejoice before you according to the joy of the harvest, as men rejoice when they divide the spoil. So, when they divide the spoil. For you have broken the yoke of his burden and the staff of his shoulder, the rod of the oppressor, as in the day of Midian. Hallelujah. Now verse 6.
Mstari wa 6.
For unto us a child is born,
Kwetu mwana amezaliwa,
unto us a son is given,
mwana ametupa,
and the government of God will be upon his shoulders.
na serikali ya Mungu ii juu ya mabega yake,
And his name will be called Wonderful,
na jina lake ataitwa Mtakatifu,
Counselor,
Mshauri, Mungu Mkuu,
Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace.
Baba wa Milele, Mfalme wa Amani.
Verse 7.
Mstari wa 7.
Of the increase of the government of the increase of his government
Na kuongezeka kwa serikali yake na amani hakutakuwa na mwisho, ni wa milele.
and peace, there will be no end upon the throne of David
Katika utawala wa Daudi na zaidi juu ya ufalme wake.
and over his kingdom. Hallelujah.
Amen.
Bible says, and this is Prophet Isaiah
Biblia inasema huyu ni nabii Isaya, anazungumza kumhusu Yesu.
talking about Jesus. He says, unto us a child is born,
Anasema kwetu mwana amezaliwa, kwetu
unto us a son is given,
mwana ametupa,
and the government of God is upon his shoulders.
na serikali ya Mungu i juu ya mabega yake,
And his name shall be Wonderful, Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace.
na jina lake ataitwa Mkuu, Mshauri, Mungu Mkuu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani.
Verse 7, of the increase of his government
Mstari wa 7. Kwa kuongezeka kwa serikali yake na amani ni wa milele.
and peace, there will be no end. Hallelujah.
Amina.
There will be no end to the increase of his government.
Serikali yake ni wa milele.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
The increase of God's kingdom.
Kuongezeka kwa ufalme wa Mungu.
Isaiah is talking about the increase of the kingdom,
Isaya anazungumza kuhusu kuongezeka kwa ufalme,
of the throne of the Son of God,
ufalme wa Mungu, wa mwana wa Mungu, ufalme wa Mungu, kwamba Yesu mwenyewe alipeana kanisa.
the kingdom of God that Jesus himself gave to the church. We have a kingdom that cannot be shaken.
Tuna ufalme ambao hutikisiki.
Will never be shaken by principalities and rulers.
Hatutawahi tikisika na mamlaka na utawala.
Amen.
Amen.
And this is what Isaiah had to say about this kingdom.
Isaya akasema hivi kuhusu ufalme huu:
There shall be no end.
ufalme huu ni wa milele,
It shall not end because it's established
hautakoma, kwa sababu umejengwa juu ya ufalme wa Daudi.
upon the throne of David. Now let me tell you something about David.
Wacha nikwambie jambo kuhusu Daudi.
David was a man who feared God,
Daudi alikuwa ni mtu alimhofu Mungu,
served God with godly fear and reverence.
alimtumikia Mungu kwa hofu,
And this is what the Bible had to say about him.
na Biblia ikasema kumuhusu Daudi alikuwa mtu kutokana na moyo wa Mungu.
David was a man after God's heart. He went out for God
Yeye alimtafuta Mungu kila asubuhi, kila siku ya maisha yake.
every morning, every day of his life. He's the man who trembled at God's word.
Ni mtu ambaye alihofu neno la Mungu.
He's the man who failed many times,
Yeye alianguka mara nyingi zaidi ya yeyote yule.
more than anybody else. Remember, because of him, Uriah died.
Kumbuka, kwa sababu yake Uria akafa.
Because of him, he took somebody's wife.
Kwa sababu yake alichukua mke wa mtu.
David sinned.
Daudi akatenda dhambi.
But let me tell you, he's also a man who trembled at God's word.
Lakini nakuambia ni mtu ambaye alitetemeka kaogopa neno la Mungu.
He was shaken every time.
Alikuwa anaogopa kila mara.
He would shake and repent.
Angejirusha aanze kuomba msamaha kila mara.
Every time the Lord will point out his sin.
Bwana akatema dhambi yake.
And you realize that the Bible
Na unatambua kwamba Biblia inazungumza kuhusu Daudi
talks about David more than it talks about Moses.
zaidi ya Musa.
Bible history is based on the throne of David.
Historia ya Biblia i juu ya utawala, ufalme wa Daudi.
The ministry of Jesus
Huduma ya Yesu Kristo
is based on the throne, on the leadership of David.
inaongelea kuhusu uongozi na ufalme wa Daudi, kwa sababu alimhofu Mungu, akamheshimu Mungu na maisha yake.
Because he feared God, honored God with his life, always turned to God for forgiveness.
Kila mara anamuomba Mungu msamaha.
It's only Jesus is mentioned more times in the Bible.
Yesu ndiye amezungumziwa zaidi kwa Biblia,
Around 1,200 times in the Bible.
zaidi ya mara 1200.
It's only Jesus who is mentioned more than David, more than David.
Yesu Kristo ambaye amezungumziwa zaidi ya Daudi.
David is mentioned 791 times.
Daudi ni mara 791.
Moses is mentioned 803 times.
Musa 803 mara.
So David is a very key person in the kingdom.
Daudi ni mtu wa kipekee katika ufalme.
Let me tell you about David.
Wacha nikwambie kumuhusu Daudi.
There's no day that David ever lost a war.
Hakuna siku Daudi alishindwa vitani.
There's no day, whether he was king or not as king.
Hakuna siku kama mfalme ama sio mfalme.
Every time he went out to war,
Kila mara alienda vitani alishinda.
he overcame. He was not defeated by any kingdom.
Hakushindwa na ufalme wote.
He brought victories to Israel
Akaleta ushindi Israeli, kwa sababu alikuwa ni mtu kutokana na moyo wa Mungu.
because he was a man after God's own heart. Let me tell you, brothers,
Acha nikwambie ndugu na dada,
nothing is too difficult for you today.
hakuna lolote ambalo ni gumu leo.
Nothing is too hard for God to handle over your life.
Hakuna lolote ambalo Mungu haliwezi ndani ya maisha yako.
Just learn to fear God.
Wewe jifunza kumhofu Mungu.
Tremble at God's word.
Hofu neno la Mungu.
When you fear God, choose to honor God with your life.
Ukimwogopa Mungu, ukimheshimu Mungu na maisha yako, Mungu atakuheshimu na neema zake, baraka ambazo hazina mipaka.
God will honor you with his blessings. Unlimited blessings. Now, this is what Isaiah says about this kingdom, the government of God, the government of Jesus.
Isaya alisema hivi kuhusu ufalme huu, serikali ya Mungu, serikali ya Yesu Kristo
It shall not have an end.
ni wa milele.
Its peace shall not have an end.
Ni wa milele.
Hallelujah.
Amen.
And there will always be increase.
Na kila mara unaongezeka.
It will increase.
Unaongezeka.
Hallelujah.
Hallelujah.
Even in these times, when there's conspiracy against the church,
Hata nyakati hizi ambapo kuna mipango mibovu kinyume ya kanisa, kutakuwa na uongezeko katika ufalme, kwa sababu Mungu ndiye anasababisha kuongezeka.
there's going to be increase in the kingdom. Because God causes the increase. Amen.
Amen.
The church is going to come out more stronger,
Kanisa litatokelezea na nguvu mpya
more than any other time in the history of church, in its history.
zaidi hata kuliko historia, katika historia, katika Biblia.
The church is going to accomplish much more
Kanisa litashinda zaidi katika karne hii, katika nyakati na majira haya ambapo shetani anaonekana kwamba anashinda
in this generation, in this season, when the devil seems to be having his way and ruling our lives and destroying more lives,
na kutawala maisha yetu na kuharibu maisha mengi.
there will be increase in the kingdom.
Kutakuwa na kuongezeka katika ufalme.
In other words, there is going to be acceleration
Kwa maneno mengine, kutakuwa na kuongezeka mbio haraka katika kazi ya Mungu.
of godly activities. God is coming in the church, and we are going to see more blessings, more healings and more salvation.
Mungu anaingia kanisani na tutaona baraka zaidi, uponyaji na wokovu nyingi.
People are going to come to Jesus.
Watu watamkujia Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
There's going to be an increase.
Kutakuwa na kuongezeka,
Not just in the church, even in your life.
si kanisani tu, hata maishani mwako
There's going to be increase of blessings.
kutakuwa na uongezeko wa neema.
God is coming down to be active in your, going to be more active in your life.
Mungu atakuwa akitenda kazi zaidi maishani mwako.
He's going to bless you.
Atakubariki, atakupa vitu ambao hujawahi fikiria ukaota kwamba utakuwa navyo.
He's going to give you things you never dreamed you can ever have. You are going to experience uncommon favor.
Utakutana na kibali ambacho si cha kawaida, kibali ambacho si cha kawaida.
Uncommon favor. You are going to move in higher levels.
Utatembea katika viwango vya juu, na wewe hautang'ang'ana kwa jambo lolote, kwa sababu Bwana wa neema, Bwana wa ufalme huu, Yesu Kristo,
And you are not going to struggle for anything. Because the Lord of glory, the Lord of this kingdom, Jesus Christ, his government will never end.
serikali yake na utawala wake ni wa milele.
Bwana asifiwe.
Amen.
The church is going to be more strong.
Kanisa litakuwa na nguvu zaidi na tutakuwa na nguvu zaidi.
And we are going to be more strong. Hallelujah.
Haleluya.
Let me go back to Hebrews chapter 12.
Wacha turudi katika Waebrania 12.
Bible talks about having received a kingdom
Biblia inazungumza kuhusu kwamba tumepokea ufalme ambao hautikisiki.
that cannot be shaken. Let us have the grace
Wacha tuwe na neema
whereby we will worship God acceptably
mahali ambapo tutamwabudu Mungu kwa kukubalika na hofu ya Mungu.
with godly fear and reverence. The fear of God,
Hofu ya Mungu
it only strengthens and makes the kingdom of God more real in our lives.
inatutiwa nguvu na kufanya ufalme wa Mungu uwe halisi maishani mwetu.
God is not looking for something bigger from you.
Mungu hatafuti kitu kikubwa ndani mwako.
He's looking for a heart of obedience.
Anatafuta moyo wa utiifu.
He's looking for a heart that is sold out to him,
Anatafuta moyo ambao unamtafuta,
committed to doing his will,
moyo ambao umejitoa kutenda mapenzi yake,
committed and then committed to obeying him.
moyo ambao umejitoa
Obey Jesus.
kumtii Yesu Kristo, kutetemekea neno lake.
Tremble at his word. Let me tell you, brothers, David sinned more than any of us.
Wacha nikwambie ndugu, Daudi alitenda zaidi dhambi kuliko mtu yeyote.
He killed so many people.
Aliwaua watu wengi, aliua,
He killed. But every time, the Lord will visit him, remind him about his sin.
lakini kila mara Bwana angemtembelea akamkumbuka kuhusu dhambi zake.
David trembled at the word of God.
Daudi alitetemeka kwa neno la Mungu.
He was humble.
Alikuwa mnyenyekevu,
He honored God with his life.
alimtii Mungu na maisha yake,
And God honored him with a kingdom
na Mungu akamtii, akamheshimu na ufalme ambao hautikisiki.
that could not be shaken. He was never defeated in his own life.
Hakushindwa mahali popote maishani mwake.
It is how God chooses to honor people
Ni jinsi Mungu anachagua kuwaheshimu watu ambao wanamheshimu,
that respect him, that honor him with their lives.
ambao wanamheshimu na maisha yao.
The There will be increase.
Wataongezewa.
There will be increase of all the blessings that you desire to have.
Wataongezewa kwa baraka zote ambazo unastahili kuwa nazo.
If you don't give up,
Kama wewe haukati tamaa,
if you don't stop following Christ,
kama haukomi kumfuata Yesu Kristo, ukiendelea kumfuata
if you continue following Him, there will be increase and increase and increase
utaongezeka, utaongezeka, utaongezewa zaidi na zaidi.
of the kingdom of God, of the kingdom of God in your life, in your family, in your ministry.
Ufalme wa Mungu, kwa ufalme wa Mungu maishani mwako, katika familia yako, katika huduma yako.
Hallelujah.
Haleluya.
We are going to follow God. We have a kingdom that cannot be shaken.
Tutamfuata Mungu. Tuna ufalme ambao hautikisiki.
Hallelujah.
Haleluya.
It's time for us to pray.
Ni wakati wetu wa kuomba.
We want to stand.
Tunataka tusimame.
Stand up on your feet.
Simama kwa miguu yako.
Let's take a few minutes.
Wacha tuchukue dakika chache.
Let's take 5 minutes.
Tuchukue dakika 5.
Intercede for the church.
Tuombee kanisa.
Not just this church, but the church of Christ.
Si kanisa hili tu, lakini kanisa la Kristo.
Pray for the servants of God.
Ombea watumishi wa Mungu.
Pray for the church in Kenya.
Waombee kanisa, kanisa Kenya na nchi zingine,
Pray for the church in other nations. That God will cause increase.
kwamba Mungu asababishe kuongezeka, kwamba watu wengi wataokolewa, kwamba watu wengi wapeane maisha yao kwa Kristo.
That more and more people get saved. That more many people give their life to Jesus. Pray for the church.
Ombea kanisa, kwamba kanisa litakuwa na nguvu, kwa nguvu zaidi, ikiwa na ujasiri, limetiwa nguvu katika nguvu za rohoni, kwamba watatembea kwa nguvu na upako, wakitabiri, wakiponya wagonjwa, wakifufua wafu,
That the church will come out more stronger, more empowered, more equipped with supernatural gifts. That they will move in power and anointing, prophesying, healing the sick, raising the dead, pulling down kingdoms, destroying powers and principalities over families, over nations, over people's lives, in the name of Jesus.
wakivunja ngome, wakiharibu mamlaka na nguvu za giza, zaidi juu ya familia, zaidi ya mataifa na watu wote maishani mwao, katika jina la Yesu.
Father, we thank you for the church in this hour, as the church of Jesus, as the body of Jesus.
Baba, tunakushukuru kwa kanisa katika nyakati hizi, kama kanisa la Kristo, kama mwili wa Kristo, tunaweka maisha yetu mbele yako.
We lay our lives before you. All that we have to you.
Lolote tulio nalo tunakuja kwako Baba, kwa hofu mioyoni mwetu tunakuomba ututembelee, tunaomba nguvu yako, kwamba kuwe na uongezeko katika nguvu yako juu ya kanisa leo, kuwe na kuongezeka katika vipawa vya Roho Mtakatifu.
We come to you, Father, with fear and trembling in our hearts. We are asking for your visitation. We are asking for your power. That there be increase in your power upon the church today. There will be increase of manifestations of the gifts and of the Holy Spirit. There will be manifestation and revelations of your gifts.
Kutakuwa na ufunuo na nguvu ya vipawa vyako, ufunuo wa neno lako la kiungu juu ya kanisa.
Revelations of your divine knowledge upon the church. Father, this is the time.
Baba, ni wakati
This is the moment of our lives when we need you, Lord, right in our midst.
wa maisha yetu ambao tunakutaka Bwana katika kanisa letu.
We want to touch nations.
Tunataka tukuze mataifa, tunataka tuponye wagonjwa, tunataka kubariki mataifa, tunataka kufufua wafu, tunataka kuleta wengi kwa ufalme.
We want to heal the sick. We want to bless the nations. We want to raise the dead. We want to bring many to the kingdom. This is the moment, oh God.
Ni wakati Bwana tunaombea kanisa Kenya, tunaliombea kanisa katika mataifa.
We are praying for the church in Kenya. We are praying for the church in the nations. Father, visit us once more.
Baba, tutembelee, tutembelee Bwana tena, tutembelee Bwana, oh, tutembelee tena, tuguze tena
Visit us, O Lord, in this moment. Visit us, O God. Equip us once more. Touch us once more. Father, strengthen us once more to do your will.
Baba, tutie nguvu tena kutenda mapenzi yako, kutenda mapenzi yako, ili tukutukuze, ili tukubariki,
To do your will. That we may glorify you. That we may bless you. And may crown you as Lord and Savior
na tunakutukuza Bwana kama Bwana na Mwokozi katika maisha yetu, katika nyakati hizi ambapo mengi yanatendeka kando yetu.
in this life, in these times when there's so much happening around us. We thank you, Father, for your servants, the prophets.
Tunakushukuru Bwana kwa sababu wewe mtumishi wako tunatukuza, tunashukuru kwa mitume wote wa kiume na wa kike ambao wanatenda kazi katika huduma.
We thank you for the evangelists. We thank you for the mighty men and women who are actively involved in the ministry. We thank you for the church.
Tunakushukuru kwa kanisa.
Father, strengthen the church.
Baba, litie nguvu kanisa, litie nguvu kanisa, ili kanisa lisimame kukutukuza e Bwana duniani hata mbinguni.
Strengthen the church. That the church may stand to glorify you, O God, on earth even as it is in heaven. We thank you, Father, and we bless your name.
Tunakushukuru Bwana na tunakubariki.
In Jesus' name, we pray and believe.
Jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
I want us to take our seats.
Nataka tupate viti vyetu, tumemaliza ibada yetu.
We want to go